Yapo mengi yaliyofanyika katika miaka 2 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani. Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA wanajivunia kuwa sehemu ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita kwa kishindo kikubwa.
BRELA tunajivunia kusherekea miaka 2 ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunajivunia mafanikio mbalimbali katika kutekeleza majukumu yetu wakati wa kipindi hiki. Pamoja na mafanikio hayo, kwa upande wa kurugenzi ya makampuni tumeona mafanikio makubwa katika mwitikio wa kusajili makampuni. Yale foreign companies ambazo zimekuja Tanzania kwa ajili ya kufungua branches, tumekuwa na ongezeko pia la asilimia 29. Na hiyo ina maana gani? Hiyo ina maana kwamba tayari sasa Tanzania kama taifa limeanza kukubalika kimataifa na watu wamekuja kufungua branches, kufungua makampuni yao hapa nchini kwa ajili ya kufanya biashara. Na hiyo inamaanisha pia kwamba mitaji pia inaingia nchini. Kwa hiyo asilimia 29 sio kiwango kidogo, ni kiwango cha kutosha na inaonyesha kwamba uchumi wetu unakuwa. Pamoja na mafanikio hayo, kwa upande wa kurugenzi ya makampuni tumeona mafanikio makubwa katika mwitikio wa kusajili makampuni. Kumekuwa na ongezeko la asilimia 27 ikilinganishwa na kipindi kilichopita, na hilo kwetu sisi ni fanikio kubwa mno, na sio tu kwa kuongezeka, lakini kwa kuona makampuni kadri yanavyosajiliwa yanavyozidi kuendelea kuupdate taarifa zao, na ambao ndio ishara kwamba makampuni tunayosajili yanafanya biashara. Pia kwa upande wa makampuni, kwa upande wa majina ya biashara tumeongezeka kwa asilimia 17. Majina ya biashara ni wale wajasiriamali wadogo wadogo walio wengi. Kwa hiyo pamoja na kuwa wajasiriamali wadogo wameongezeka, ina maana tayari kuna mwamko pia wa kurasimisha biashara zao. Ina maana watu wanaona kwamba hali ni nzuri na bora wakarasimisha na kuonekana wakifanya biashara zao kwa uzuri. Tumekuwa na ongezeko kubwa la kusajili mikopo, ile debentures na charges, ambapo inaonekana kwamba sasa makampuni yanakopa na yanafanya kazi. Kwa hiyo pale ambapo hakuna debentures zinazosajiliwa, ina maana hakuna kinachoendelea, lakini kwa sasa hivi zimeongezeka pia kwa kiwango kikubwa mno, na hiyo ni dalili mojawapo kwamba watu wanafanya biashara na mzunguko wa fedha upo na kila kitu kinaendelea. Kwa mbele ya safari tunapokwenda ni kwamba tutajitahidi kuongeza ufanisi katika kutoa huduma, kupunguza bureaucracy, ukiritimba, kuhakikisha kwamba huduma inatolewa kwa wakati. Tayari tuna service client, nani ile mkataba wa huduma kwa wateja, client service charter, ambayo inatuambia ni katika kipindi gani tufanye kazi zetu. Kwa hiyo BRELA tunafanya kazi zetu kupitia mtandao, online registration services, ambapo hii ni huduma ambayo inapatikana popote pale nchini. Hata mtu akiwa kijijini anaweza kaingia na kuomba huduma ya kampuni yake au kuomba huduma ya jina la biashara yake, na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba hatuwakwamishi. Ndani ya muda mfupi tunatoa huduma, na pale ambapo inakuwa ngumu tunawatafuta na kuwapa elimu. Pia BRELA tuendelea kuwafuata kule walipo. Ukiangalia katika kipindi kifupi tumekwenda karibu nchi nzima. Tumeshiriki kwenye makongamano, tumeshiriki kwenye warsha mbalimbali za wajasiriamali, warsha za wajasiriamali wanawake, kwenye vyuo vya elimu za juu tumekwenda, tumetoa elimu, tumewatembelea makampuni binafsi. Tumekuwa na jitihada za kuwafuata kule walipo na kusikiliza changamoto zao ni zipi. Kwa hiyo tumekuwa tukiwafanyia hivyo, lengo ni kuhakikisha kwamba kampuni zinafanya biashara kama zilivyotarajiwa. Kampuni ni gari la biashara, it's a business vehicle. Kwa hiyo lazima lijiendeshe, lifanye kazi na nchi ione, ifanikiwe, na mafanikio yao ndio mafanikio yetu.